Magoli yasiingie, lakini pia ndani ya ardhi yao hatukuogopa, tukapiga moja mbele yao live. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana sana Yanga na uongozi, lakini pia kuwapongeza na Simba, wamefikia robo fainali. Timu zetu hizi mbili zinakwenda vizuri, na sisi tumedhamiria kama nilivyosema awali, tumeomba hata kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Tayari tuna secretariat hapa Tanzania ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika, wametupa tuwe wenyeji. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, yeye ndio chachu. Goli moja milioni 20. Ndege tumepata. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ameupiga mwingi, lakini kama mlivyoona hii delegation ilikuwa kwanza ina wachezaji, ina washangiliaji, ina bara na visiwani. Baraza la Wawakilishi wamekuja kuungana na sisi, wabunge wako na sisi, lakini hapa pembeni yangu mnamwona mwenyekiti wa UWT Mama Mary Cheche, na yeye ni mjumbe wa kamati kuu na amekuja kuangalia utekelezaji wa ilani. Tunaposema tunaendeleza michezo, mambo yanakwenda vipi? Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema ni asante. Kupitia yeye amekuwa ni kinara wa michezo, amekuwa ni chachu. Kwa kweli tunapiga saluti nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, ameupiga mwingi, tunamwahidi kufanya makubwa. Na kesho Mheshimiwa Rais ametoa mwaliko maalum wa dhifa kwa hii delegation yote ambayo ilikuwa imekwenda pale Algeria, wamealikwa. Mambo kama haya hayaji kirahisi rahisi, ni kutokana na upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais. Na hata vijana wameniambia, Mheshimiwa Waziri, mtufikishie salamu yaya mambo yenu, sijui mnakuaga mnakaa itifaki kuchukua fomu. Sisi hatutaki mambo ya kuchukua fomu, tunataka rais wetu 25 30. Anasema haya mambo yenu bakieni naye, sisi rais wetu tunamtaka 25 30. Kwa kweli vijana wameshukuru, wamefurahi. Wanawake kama mnavyoona, hawa ndio walezi wa vijana wetu. UWT iko imara kwa kweli. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa umoja, kwa mshikamano, kwa upendo. Tunasema ni asante sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.